Mwandagasia,
Naam, Isaa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
maendeleo vipi?
Sisi huku tuko vizuri, tunamshukuru Jaalia, anaendelea kutupa zake hidaya.
Mhm.
Ndiyo.
Tuna leo umekaa sana huko Ukraine, nataka nikurudishe kidogo Bongo.
Kwa kweli huku nimekaa huku mpaka nimeanza kuchoka, nimekumbuka nyumbani. Nimekumbuka viazi mbatata na matoki Mwakilembe.
Na Amasimbi.
Na masimbi. Ndiyo.
Haya, tunajaribu kuangalia kuwa kama Magufuli angekuwepo, manake tungemuona waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, kwa sababu amekuwa akifanya ziara katika mataifa ya huko Afrika ambayo mataifa haya yenyewe hayataki tu kufungamana na upande wowote.
Ndiyo.
Tunajua hata taifa letu Tanzania pia ni taifa lisilofungamana na upande wowote, lakini licha ya kuto kufungamana na upande wowote, kwanza Magufuli yeye alikuwa ni muumini wa sera za ujamaa. Yani Magufuli alikuwa na wakazia sana watu wa magharibi, ndio maana kwenye speeches zake tulikuwa tunasikia maneno akiongea kuwa wamezoea kutudharau, wanatuita sisi masikini, wakati wakuja kuchukua vya kwetu wanaenda navyo kule wakizalisha 100%, alafu 1% wanarudisha kama msaada, na sisi tunawapigia makofi huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha sisi kuwa sisi sio watu wa kudharaulika, lakini pia yani tuseme kiujumla, maana tunasema Magufuli alikuwa ni blueprint ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye Nyerere naye pia alikuwa ni mtu aliyekuwa ni muumini wa sera za ujamaa.
Ndiyo.
Sasa kadhalika Magufuli pia, hata tunakumbuka wakati umefika wakati wake wa kuondoka duniani alipofariki, watu hasa vyombo vya habari vya magharibi viliandika sana kuwa huyu bwana alikuwa yeye ni muumini wa sera za Uchina. Uchina, maana ukiongelea sera za Uchina maanake umeongelea Urusi pia. Sasa ndio maana tunasema kama angelikuwepo mpaka leo hii, it means hapa tungemuona Sergei Lavrov anakaribishwa hapa. Sasa kwa hili sijui wewe unaliongeleaje au unalionaje katika kona ipi?
Mwakilembe, mimi nikushukuru sana bwana. Niseme asante sana, lakini swala zima la uongozi, uongozi ni utashi.
Sawa.
Uongozi lazima uwe na utashi na lazima uwe na uwezo wa kuangalia dunia inaelekea wapi.
Mhm.
Yaani kama wewe ni kiongozi afu hauna uwezo wa kujua dunia inaelekea wapi, Mwakilembe, wewe sio kiongozi, wewe ni mshereheshaji.
Mhm.
Unakuwa ni mshereheshaji.
Unamaanisha nini?
Putin anajua dunia inaelekea wapi.
Mhm.
Mataifa kama Afrika Kusini wanapambana na wenyewe pia, lakini wanafahamu dunia inaelekea wapi.
Mhm.
China wanajua hilo. Saudi Arabia wanafahamu hilo kwa sasa hivi. Ndio maana Saudi Arabia wameamua kujenga, kuimarisha uhusiano wao na China.
Mm. Mhm.
Unaona India anafahamu dunia inaelekea wapi, wameamua kuimarisha uhusiano wao na Urusi na China. Umeona? Sasa Mali wenyewe, Mali sasa hivi, maana Lavrov alipotoka hapo Afrika Kusini ameenda Mali.
Ndiyo kwa Assimi Goita.
Kule wanagoita.
Aha.
Na kule Mali amepewa tuzo.
Ndiyo.
Kapewa tuzo. Yani Lavrov, unajua Mwakilembe, hizo ndo kazi.
Ndiyo.
Lazima kama serikali muandae mipango mikakati ya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mhm. Eh.
Sasa kama serikali hamna mipango mikakati, lazima muandae makaratasi, document.
Mhm.
Lazima muandike document, sio mnakuwa mmekaa kaa tu. Na muje na mawazo tofauti, mawazo ambayo yatasaidia kwa miaka 10 ijayo, 20 ijayo.
Mhm.
You must have a document, paper, written paper, mmeandika mumpelekee rais. Bwana mama, tunaona dunia inaelekea huku.
Mm.
Lazima mshauri mama, lazima mshauri rais.
Mhm.
Sio mmekaa tu mnamshauri mambo ya ovyo ovyo, vitu vya kijinga jinga. Kuna kipindi Mwakilembe tuliongea hapa.
Mhm.
Nikaambia lazima wabunge wetu lazima wafikirie nje.
Yeah.
Lazima waangalie dunia inaelekea. Tuliongea siku moja hapa, lazima wanaomwangusha rais wetu Mwakilembe katika mambo ya kimataifa haya ni watu ambao wako chini yake.
Mm. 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 Mhm.
Alisema jamaa mmoja anaitwa nani, Julius Malema, alisema kwamba mtu yoyote anaweza kaingia Ikulu,
Mm. Mhm.
mtu yoyote anaweza kaingia Ikulu, lakini pasipokuwa na kama washauri ni waovyo, hata rais awe vizuri kiasi gani, kama walioko chini yake ni waovyo, hakuna kitu kinachoweza kufanyika, hakuna.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa viongozi wengi Afrika wanawashauri wapambe,
Eh.
siku hizi wanaweza kimachawa, kusifusifu tu ujinga.
Eh.
Kwa lazima viongozi wetu wawe na uwezo ambao wako chini. Mimi silaumu rais.
Eh.
Rais ana nia njema kabisa ya kuivusha nchi, sawa.
Mhm.
Nalaumu hao ambao wako chini.
Eh. Eh.
Hawa ndio watakiwa wafikirie mbele zaidi, mawazo yao wampelekee rais, alafu angalie kama inawezekana ama haiwezekani.
Aha.
Kama inawezekani basi, kama inawezekana basi tuone implementation. Sasa viongozi wetu hawa wapo tu wao ujinga ujinga, wapo Instagram huko Twitter, kila siku ni kelele, mara wako Simba mara wako Yanga, waeleweki. Kwa hiyo Mwakilembe, unachokiongea, Magufuli angekuwepo,
Aha.
Magufuli angekuwepo, sio tu Lavrov ungemuona hapa, sio Lavrov ungemuona, angeshatumwa mtu Urusi
Eh. Mhm.
kabla Lavrov hajafika hapa Tanzania, angeshatumwa mtu Urusi
Mhm.
nenda kaongea na Vladimir Putin, kwa sababu Urusi ametoa ofa, ametoa ofa ya mbolea bure.
Yes.
Nani kaenda?
Hamna.
Nani kaenda?
Mhm.
Ametoa ofa ya mafuta bei nafuu. Nani kaenda?
Mhm.
Ametoa ofa mama gesi tunayo, lakini ametoa ofa vitu vingi.
Mm.
Putin yani Putin tofauti. Putin ni mtu wa kawaida tu, nenda kule Urusi kaongee naye atakupokea.
Eh.
Na sio lazima uone na yeye. Wako na Lavrov, wako na Lavrov, wako na Dmitry Peskov, wako na Maria Zakharova, wako na Dmitry Medvedev, wako wengi.
Eh. Mm.
Unaweza ukakutana nao hao, wawafikisha ujumbe kwa rais, kwa Putin, ukasaidika.
Mhm.
Sasa wale viongozi wamekaa tu hapo Mwakilembe, wamekaa tu, hawajui dunia inaendaje, maskini ya Mungu, wapo hawajui hata kusoma, wasomi picha waoni, wapo.
Si wako wengi, si umesema wengi wako Instagram.
Umeona? Wako Twitter na Instagram ndio utakuta kwa wameandika mambo ya Yanga Simba, Yanga Simba, mambo ya ovyo ovyo.
Na mimi ya Mwandagasi ilinishangaza kidogo kwa sababu ni ukweli kitu anachokiongea, kwa sababu watendaji ni hawa walioko chini, wao ndo wanaona kwa macho ya mbali, ambapo wao watakiwa wamsaidie kiongozi mkuu sasa kuwa hapa kiongozi panatakiwa paende hivi paende hivi, lakini huwezi ukaamini, nilishangaa siku moja na pita pita tu hivi kwenye nini hiki kingamuzi hiki cha Azam hiki na pita pita nikaona kuna waziri anahojiwa, kuna series kule huwa inarushwa sini ya Waturuki wale jamaa nafikiri ni watu wa Turuki.
Ndio. Ndio.
Waziri anahojiwa kuwa unaionaje? Akaanza kuelezea kuwa yani pale yule bwana alivyofanya hivi na hivi, yani yule alivyofanya hivi. Unajua Mwandagasa, nilishangaa kwa sababu waziri kabisa anaweza akapata mpaka muda wa kuangalia series, sio movie. Ukumbuke sio single movie, ni series na vipande, inaweza ikaonyeshwa hata miezi 3 mpaka 6, lakini waziri amekaa anaifuatilia mwanzo mpaka. Huyu mtu anafanya majukumu saa ngapi ya taifa? Yaani huyu mtu sasa, swali ni hapo hapo, ndio turudi kwenye swali hapo. Kweli huyu mtu ataweza kweli kumshauri kiongozi mkuu kuwa bwana, hapa tufanye hivi?
Ndio.
Yaani ni saa ngapi ameenda kuaddress matatizo ya watu? Ndio maana tunarudi pale pale Magufuli, wakumbuka hii awamu ya pili, wakati anapisha nini viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, alisema sitaki tabia ya kwenda kujipiga selfie. Unafikiri unakumbuka vizuri bwana Mwandagasi?
Kusherehekea ujinga.
Ndiyo, ndiyo. Nadhani ehe, eh, ehe,
Sasa Magufuli, sasa Mwakilembe, kwa hiyo tunamkumbuka Magufuli. Kwa sababu Magufuli pia alikuwa anawaandaa vijana ambao hakutaka mtu ambaye anachukulia nafasi ya uongozi kama ni cheo cha kufurahia furahia, kulingishia lingishia watu, kujitambatamba nacho.
eh, starehe.
Hapana.
Mhm,
Magufuli yeye alikuwa anaandaa watu ambao ni wachapakazi, na ndio maana katika uongozi wake Mwakilembe miaka 6 tumeingia uchumi wa kati.
ehe, ehe,
Tumeingia uchumi wa kati.
Kwa sababu ukusanyaji wa mapato ulikuwa ni wa spidi mno.
Yes.
Ukizingua umewekwa ndani, ukajieleze huko, ilikuwaje hapa?
Mhm.
Umegoma, umewekwa ndani, ukajieleza huko, kwa sababu alisema kwamba nchi inachezewa. Alikuwa anaandaa, anaipeleka nchi spidi, sawa?
Yeah.
Kwa sababu dunia sasa iko spidi, mambo ni mengi.
Mm.
Sasa kama mama ana mawaziri wa kutosha hapo chini na hawa mawaziri na wabunge wa kutosha, kama hawa mawabunge wanashindwa kumpelekea mama ushauri mzuri, wakampa dira ya maendeleo, kuna shida hapa, kuna shida pale, wakashindwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Maana ni kwamba mimi na wewe Mwakilembe wanao, yani mimi simlaumu rais, mimi simlaumu mama yetu Samia, simlaumu hata kidogo.
Mm. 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 Ana nia njema sana.
Mimi nawalaumu hawa walio chini.
Mhm.
Sasa hivi dunia nzima inaangalia, sasa dunia nzima inapambana, inahama kutoka umeme wa maji kwenda umeme wa gesi, umeme wa madini ya uranium, umeme wa sola, umeme wa upepo, tunahama.
Mhm. Mm. Mm.
Sawa Mwakilembe?
Mm.
Sasa hivi angalia Urusi kule mafuta ni bei nafuu.
Yeah.
Je, kuna waziri yoyote ambaye pengine labda Mwakilembe labda wameenda, labda tujui,
Ehe. Ah, sasa si tungeona hata kwenye taarifa bwana.
tungeona kuna kiongozi yoyote ambaye ameenda kumshauri mama namna gani ya sisi tunaweza tukanufaika na mafuta ya Urusi ama na gesi ya Urusi ama na chakula cha Urusi.
Tungeona hata. Mhm. Ehe. Mhm. Mm.
So Urusi pia ni mzalishaji mkubwa mno.
Mhm.
Mwakilembe, kwani ngano inatoka wapi?
Urusi.
Ngano, nchi ambazo zinaongoza kwa ngano duniani, kuna Canada, kuna Malaysia, kuna Urusi, kuna Ukraine.
Mm. Ehe. Eh. Mm.
Ukraine sasa hiyo tuifute, hiyo haipo.
Eh.
Sawa?
Eh.
Kuna Canada, kuna Malaysia, kuna Urusi.
Mhm.
Sawa? Okay, kama mwezi kuagiza ngano basi waiteni wataalamu wawafundishe hapa. Yaani kuna namna nyingi sana ya kujenga uhusiano na Urusi, taifa lenye rasilimali nyingi ambao wamejitambua sana, wako mbele mno.
Mhm. Mm.
Sasa viongozi wanataka kuweka siasa hapa katikati, unajua yule mama ukienda yule pale maisha ikiwa vikwazo, yule tutatofautiana na Marekani. Utatofautiana na nani wewe?
Mhm.
Utofautiana na nani? Umoja wa Ulaya ushasema kwa swala la chakula, swala la chakula ni free.
Ndio. Mm.
Sawa, ni free. Vile vitu muhimu muhimu ni free. Sasa wewe unajua tutaonekana unamwogopa nani?
Mhm.
Kwa faida wa Tanzania lazima. Mbona India anafanya kazi na Urusi?
Eh.
Wamemfanyaje India?
Hamna.
Mbona Mali pale, Mali anafanya kazi na Urusi?
Mhm.
Wamemfanyaje?
Hakuna.
Burkina Faso, Afrika ya Kati, Afrika Kusini, mataifa mengi duniani mengi mno, hata mpaka madogo madogo mengi mno.
Mhm. Mhm. Eh.
Cha msingi ni vitu vya msingi muhimu.
Mhm.
Umeona? Haya, mbolea alitangaza Urusi watu waende.
Eh.
Tumeenda.
Hapana.
Sijui labda wameenda Mwakilembe.
Tungeona.
Kwa hiyo
Mm.
angekuwepo Magufuli.
Eh.
Unajua watu Magufuli alikuwa hafai, hafanyi hivi na hivi. Hafai Magufuli, nani anafaa?
Hapo sasa.
Kama Magufuli alikuwa hafai, nani anafaa?
Mm. Tena ndo
Na huyo anayesema Magufuli alikuwa hafai, yeye anafaa kwa lipi?
ndugu zako hao waliotoka huko Canada, si sio Canada, Ubelgiji huko, si ndio wanasema hivyo, wanakuja hapa waanza kulinganisha bei ya maharage na nyama.
Sasa Mwakilembe yuko hivi.
Eh,
Angekuwepo mzee wetu hivi tunavyoongea, tungekuwa na ajenda nchi hii.
yes.
Angeshaanzisha jambo, kwa sababu sasa hivi dunia na mambo mengi.
Ah, ah.
Uchumi unakufa wa dunia.
Mm, mm.
Sio unayumba, unakufa uchumi wa dunia.
Ndio.
Sawa. Chakula hakuna. Sawa. Sasa hivi angekuwepo, angeshakuwa na ajenda.
Mhm.
Angeshatuma wataalamu. Hata kama angekuwa hajatuma wataalamu, angekuwa ameshaanzisha kitu ambacho kingetuokoa hapa katikati ambapo sasa hivi hali ni mbaya.
Ni mbaya.
Unaona? Kwa Magu alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mwenye haiba.
Mm. Mhm.
Hata Mwakilembe wanaomlaumu Magu.
Mm.
Magu sio mwanasiasa jamani.
Ndio.
Yule hakuwa mwanasiasa wenu.
Mm.
Yule hakuwa sawa na nyie.
Ehe.
Yule hakuwa mtu wa kuropoka kuongea ongea na nini. Yule Magu alikuwa ni mtendaji, mchapakazi, mjenzi.
Mm, mm.
Siasa ni za kwenu nyie.
Ah, mm,
Umeona? Na mapungufu mengine ambayo anayo ni ya kwake.
mm.
Na Mwakilembe hao wanaopiga kelele.
Aha.
Wanaopiga kelele hawa, ukiwapa nchi wanaharibu.
Yaani kabisa. Kabisa.
Wanaharibu.
Kabisa kabisa.
Wanaopiga kelele sana wanaharibu.
Ni
Watu wengi ambao ni wastaarabu, wasikivu, wenye haiba ya uongozi, hawaropokiropoki ovyo, ni wana utulivu fulani ambao sio wa kawaida.
mm. Mm. Mm.
Sasa unapiona na Urusi anaongea nani, Putin anaongea ongea Putin.
Hapana.
Haongea ovyo, anatuma akina Lavrov wanazunguka dunia.
Eh.
Wakina Peskov wanaongea wanaunguruma huko.
Eh.
Wana Maria Zakharova wanaunguruma huko.
Mm. Akina Medvedev.
Wakina Bibi wanaunguruma huko. Yeye anaongea ongea ovyo.
Mm. Mm.
Sasa ndio sifa. Kwa hiyo Magufuli angekuwepo Mwakilembe, kwa kweli tuko vipi?
Eh.
Kwa sababu Magufuli alikuwa na haiba ya ujamaa, ni mjamaa.
Yes.
Ni mjamaa haswa Magufuli.
Ah.
Hivi ninavyoongea angekuwa tayari Magufuli ameshafanya mambo hivi tunavyoongea.
Mm.
Kwa hiyo tunamkumbuka katika mambo kama hayo.
Yes.
Umeona? Sasa viongozi ambao wapo leo hawa wampelekee mama mawazo mapya, ajenda mpya za kisasa zaidi.
Mhm. Na ni
Watu wa zamani zamani, waache zamani zamani Mwakilembe. Viongozi lazima wawe na utashi, wamshauri mama vizuri. Mbona mama ameweka wazi, kosoeni mnavyotaka, mlango uko wazi, njooni.
yes. Mm.
Sasa wao wakienda pale unaweza kupanda mambo ya CCM imepanda imeshuka. CCM ni chama tu, kitakufa, nchi ipo.
Mm. Mm. Na ndio nitaka kukukumbusha hapo kuwa mama hata wakati anawateua mwanzo, wakumbuka kauli aliyowaambia akasema, ninyi huko muende mkanisaidie kazi, nyinyi ndio mtakaoenda kule mkaone matatizo ya watu na nini na kila kitu namna kinavyoenda.
Ndio mama aliongea hivyo.
Okay, umeongea kitu kimoja hapa kizuri kuwa watu wanaogopa labda pengine wasema kuwa oh, sasa tukienda kule kufanya biashara na Urusi huku Marekani hawatatuni. Kuna point umeiongea hapa nzuri kuwa okay, Marekani wao wenyewe kupitia yule mwanamama yule alikuwa ni balozi wa nini wa Marekani huko Umoja wa Mataifa, anaitwa mwanamama Linda Thomas Greenfield, nafikiri kitu kama hicho. Aliongea akasema Afrika wanaruhusiwa kufanya biashara na Urusi kwenye jambo hili na hili na hili. Je, kati ya yale ambayo Marekani ameyaongea tunaruhusiwa kufanya nao biashara? Hawa walioko chini ya mama wamemshauri nini mama? Wamemwambia nini mama? Je, kuna kitu chochote ambacho wamemwambia mkuu, hapa inabidi tufanye hivi na hivi au tuongee na wale, lakini mambo hayo huyaoni.
Mimi hoja yangu Mwakilembe ni kwamba viongozi wetu sio watu, yani mambo ya kimataifa hawapo kabisa.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Yaani hawa wabunge wetu hawa unawaona hawa kwenye mashangingi kwa nini?
Mm.
Mambo ya kimataifa hawapo Mwakilembe kabisa, hawapo.
Na
Ukimwita hapo nielezee imekuwaje, ndo wanaanza nani si maisha yamepanda kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Wewe
nikukumbushe kitu kimoja Mwandagasi. Juzi hapa bungeni hapa, sintamtaja huyo waziri aliyekuwa anajibu kwa maisha yamepanda, gharama imepanda kwa sababu kwanza ya COVID-19, lakini kitu cha pili ni vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine.
Ndio.
Umeelewa bwana? Akaja huyu mbunge wetu huyu wa hapa Arusha mjini hapa, Mheshimiwa Mrisho Gambo akasema hiyo mimi sikubaliani nayo kwa sababu ninachoongelea ni mchele, amini mpunga umetoka kule au mchele umetoka kwa mkulima umekuja sokoni kwa shilingi 1,100, yani kila kitu kimetolewa na nini na nini ni 1,500. Tukiukuta pale sokoni unauzwa 3,500. Je, huu mchele kutoka kule kijijini mpaka kufika hapa na watu wamenunua ni 1,500.
Kielewe.
Leo unaingia sokoni kwa 3,500. COVID-19 inaingiaje? Na hii vita vya Urusi na Ukraine vinaingiaje? Ndo yale yale unayoyasema kuwa hakuna watu ambao wako chini ya mheshimiwa waweze kumwambia mawazo ambayo ni productive kwa ajili ya watu. Na watu kwa nini wanamkumbuka Magufuli? Kwa sababu Magufuli vitu hivyo alikuwa anadili navyo, umeona, na yeye alijipambanua kama mkombozi wa wanyonge. Ndio maana unaona mtu anakuambia mimi Magufuli alivyokufa, mama yangu alivyokufa sikulia kama nilivyolia wakati Magufuli amekufa. Kulikuwa na nini hapo?
Mwakilembe, kitu ambacho wanashindwa kufahamu hawa watu,
Eh.
bado Mheshimiwa John Pombe Magufuli yupo katika mioyo ya Watanzania, yupo ndani ya mioyo yetu bado tulio wengi.
Mhm. Sawa. Mm. Mhm.
Hoja yangu mimi ni kwamba hawa viongozi wa chini hawa,
Ndio.
kwa nini ni wavivu wa kufuatilia na kujua dunia inaenda wapi?
Yes.
Wasisubiri kupewa misaada. Unajua, na Mwakilembe, pesa nyingi, inasemekana kwamba pesa nyingi sana ambazo zinakuja kama misaada Afrika zimekuwa hazijulikani zilipo.
Mm. Mm.
Zaidi ya bilioni 15 za Kimarekani zimepotea barani Afrika, hazijulikani zilipo.
Mhm.
Kwa Mwakilembe, niseme wazi kwamba huyu anayekwambia kwamba si vita vya Urusi na Ukraine, okay, vita vya Urusi na Ukraine na Umoja wa Ulaya na Marekani vimesababisha uchumi wa dunia umeyumba.
Mm. Mhm. Mm.
Okay, hiyo weka tiki, sawa?
Mm. Yeah.
Hiyo weka tiki. Wewe hapa Mtanzania, kiongozi ambaye uko hapa una mamlaka, si ni waziri, si ni nani, umechukua jukumu gani ili kupambana na changamoto za dunia za sasa?
Mhm. Mhm.
Au umemshaurije mama?
Mhm.
Umeshaandika any proposal, any document, umeshakaa chini kwa draft any document, ukaenda ukabidhi labda kwenye wizara ya elimu au kwenye wizara ya mambo ya usafirishaji haya uchukuzi, au umeshatafuta namna ya kwenda kuongea na mama mwenyewe, sababu wale wana access, wana simu ya mama wale
Mhm. Ndio.
wabunge wote wana access, wakaenda kuongea na mama, wamesha yani, mama anahitaji kusumbuliwa, sawa?
Eh. Mhm.
Mama anahitaji asumbuliwe, apewe mawazo tofauti tofauti. Mama, kuna hiki na hiki, mama, tuna hiki, tufanye hivi na hivi.
Mhm.
Asumbuliwe na umpe mwondoa, tunafanya hivi na hivi, kwa sababu baadaye kutakuwa na hiki na hiki, kwa sababu uchumi uko hivi na hivi, dunia iko vile na vile.
Mhm. Mhm.
Utasikia wamekaa Instagram, wapo Twitter, ukiwakiwa kidogo, mimi ni CCM, mimi ni kada, mimi ni msomi. Msomi, msomi, mbona usomi wako hauigusi jamii moja kwa moja?
Mm.
Usomi wako umeuchukua Uingereza huko, umesomea Ujerumani, umesomea huko Marekani. Sasa tunataka usomi wako wa hapa Tanzania sasa hivi umsaidie mama.
Mm.
Watu hawawezi Mwakilembe. Kwa tunasema Magufuli
Ah.
alikuwa na akili kubwa sana, sawa?
Yes.
Usipomfuata atakufuata.
Ah.
Huyo ndo Magufuli, na ndio maana unakuta amekufa mapema. Fanya kazi ngumu kwa miaka 6, kazi ngumu.
Mm. Yes.
Tunamfananisha na Thomas Isidore Sankara miaka ile, kazi ngumu kwa miaka 4 tu, miaka 4 Thomas Sankara fanya kazi kubwa sana, umeona.
Ah. Mhm.
Akaambia wananchi, ujinga ujinga wa kubandika picha zangu kwenye kuta zenu, acheni, toeni picha zangu kwenye maofisi yenu, wekeni picha za wake zenu na watoto wenu, ondoeni picha zangu kwenye maofisi yenu, wekeni picha za wake zenu na watoto wenu, ili mnapoibia serikali mjue hamniibii mimi, mnawaibia watoto wenu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Thomas Noel Isidore Sankara wakaja wakamuua.
Mm.
Mambo ya Kiafrika haya, umeona.
Mhm.
Sasa mambo angekuwepo leo hii, hawa viongozi wasingechekacheka huko, na viongozi dhaifu dhaifu wote asingempa mtu hata mmoja.
Mhm. Ndio.
Urudi mtu sasa hivi kateuliwa, amepiga picha ofisini na posti, kateuliwa sina nini, anapiga picha anaposti. Imekuwa ni uongozi kama ni kitu chepesi sana. Wamerahisisha kwamba uongozi ni kitu chepesi mno, wakati uongozi ni uwajibikaji, Mwakilembe, ni utumishi, ni utumwa, watumikie wananchi wako vizuri.
Mm. Mm. Eh. Ndio.
Kwenye mashangingi viongozi hawawezi kumshauri mama.
Mm.
Dunia inakwenda tofauti sasa hivi na ipo spidi,
Mm. Mm.
dunia iko spidi.
Sana.
Ni mwisho wa siku nakuta kwa sababu wamelala viongozi wetu, hawajitumi, hawajishughuli, nakuta tunapangiwa na Marekani, tunapangiwa na Uingereza, tunapangiwa na Ujerumani, tunapangiwa na China, kwa sababu kama wa Afrika tukishindwa kupanga wenyewe, inabidi awepo mtu ambaye atufikirie sisi badala yetu.
Mm. Mm. Ndio.
Inabidi sasa wakubwa Marekani watupangie sisi namna ya kuishi.
Mhm.
Tumeshindwa kupanga wenyewe.
Kazi.
Sawa Mwakilembe. Kwa hiyo nasema hivi, washauri, mama yetu hana shida, mama yetu hana shida kabisa.
Eh. Mhm.
Tuna shida na wale walioko chini, hao mama aliowaamini hao.
Mm. Mm.
Amewaambia kabisa, nendeni mkachape kazi.
Kazi. Yes.
Alivyokuwa anamteua nani, Sidi Chalamila, alikuwa anamtoa Chalamila si mara ya kwanza kabisa.
Mm. Eh.
Alikuwa nimekutuma huku sio kuongea ongea, sawa?
Mhm.
Mwache maneno maneno, yani mwache kushindana. Nyie viongozi si mkoa mkoa, si mkoa wilaya, mnashindana.
Eh.
Acheni kushindana, fanyeni kazi.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Mama anakuwa na sema, shida ni kwamba Anapokuwa anaongea vile taratibu, unajua Mwakilembe, kuna watu wengine wanakuwa hawaelewi.
Mm.
Mama akiongea taratibu anahisi kama vile ndo anatania sijui
Au ni mpole.
au ni mpole, kumbe ameshamaanisha. Ni wewe kuchukua ile kauli katika uzito ukaifanyia kazi.
Yes. Kwa sababu ni kiongozi mkuu yule.
Ni kiongozi mkuu kwanza, hata kama akiongea ananong'ona.
Mhm.
Sasa akikunong'oneza, yaani eti ndio mama ni mpole.
Mm. Mm.
Ni mpole wapi? Wewe ndio umeshindwa kumuelewa.
Mhm.
Ana upole gani? Eti mama yetu ni mpole.
Umemtafsiri vibaya.
Sio mpole, ni nyie viongozi mmeshindwa kuwa serious.
Angekuwa mpole asingetumbua baadhi ya watu, kwa sababu anaona hawa ni wazembe.
Sasa kuna upole gani?
Maana mpole angeacha tu mambo yaende tu hivyo hivyo, lakini
Sasa Mwakilembe Lavrov amekuja Afrika Kusini kaondoka.
uh-huh. Eh,
Ameenda Mali. Imagine Lavrov anaenda Mali.
eh.
Ameenda Mali, amemaliza kaondoka. Si kaenda wapi tena? Kaondoka kaenda huko kwingine. Kwa sababu watu wafahamu kwamba Urusi ana rasilimali.
Mhm. Ndio.
Mwakilembe, watu wajue kwamba nchi yenye rasilimali duniani sasa hivi ni Urusi, sawa?
Mm, mm.
Na Urusi huyo huyo rasilimali zake anaziuza kwa bei nafuu, sawa?
Ndio.
Kwa kipindi dunia na shida, chakula hakuna, madawa hakuna, mbolea hakuna.
Mm.
Alafu wewe unayesema kwamba unajua mama, tukianza mahusiano na Urusi, Marekani, wewe unayesema hivyo
Eh.
Marekani unayemwogopa anafanya biashara na Urusi.
Eh.
Marekani ambao mataifa mengi Afrika yanaogopa kufanya biashara na Urusi, eti kisa Marekani wao wenyewe wanafanya biashara na Urusi.
Huyo Mmarekani mwenyewe huyo.
Huyo Marekani mwenyewe huyo ananunua mbolea Urusi, sawa?
Mhm.
Ananunua chakula Urusi, sawa? Ananunua nini, mafuta Urusi mpaka sasa hivi, sawa?
Mm, mm.
Ananunua madini ya uranium Urusi mpaka sasa, sawa?
Mm.
Huyo Marekani huyo. Hao Umoja wa Ulaya nao wana Umoja wa Ulaya wote Mwakilembe wote hao wanafanya biashara na Urusi mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sasa wewe huko Afrika ni nani wewe? Wewe huku ni nani uogope? Maana hofu kubwa kwa Marekani atatuonaje?
Eh.
Wewe huku ni nani uogope? Ni Marekani huyo mwenzako huyo huyo anafanya biashara na Urusi, wewe ni nani?
Mhm.
Wewe ni nani huko?
Mhm.
Mwakilembe viongozi wetu wasomi hawakai tena wakasoma, wana madigrii yao na ma-PhD yao, lakini ukimweka mbele tuelezee anaongea ujinga ujinga.
Kweli.
Oh, tunamshukuru mama. Unamshukuru mama nini? Nenda kamshauri mama, kabla hujamshukuru kwanza, kamsaidie.
Mm. Mhm.
Oh, tunamshukuru mama. Wewe nikushukuru tu ndugu yangu. Mwakilembe, nakumbushe tu wanasema kwamba mambo ni mengi.
Eh.
Tunawaalika pia katika grupu letu la Baba ya Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Tunawaalika wote wafuasi wetu ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia wakapate maarifa na taarifa zikapate kuwasaidia maishani ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.
Mm. Mm.
Wapige namba 0762155025. Wapige namba 0762155025. Mwakilembe, mimi ni yangu ni hayo.
Mimi ninakushukuru sana ndugu yangu, ila tutoe wito tu sasa kwa viongozi wetu hawa, kwa sababu mama ameweka wigo wa kushauri, basi ni vyema wakamshauri kuhusiana na maanake kweli dunia sasa hivi tunaingia kwenye, hata IMF wenyewe wametabiri hivyo kuwa tutaingia kwenye mahali pagumu, na mtu akiwa na chakula huyu mtu yuko salama. Sasa wao waache mambo yao ya kukaa Instagram. Kuna kipindi niliona waziri wanaonyeshana viatu bungeni. Imagine bungeni, mahali patakatifu kabisa, mtu amevua kiatu anamuonyesha mwenzake hivi, na ni waziri huyo mtu.
Acha
Sasa unaweza ukaona vitu vya namna hii. Sasa unakaa unajiuliza, huu muda wa kuonyesha amevua kiatu anamuonyesha mwenzake, sijui ndio brandi, sijui ni nini.
amevua kiatu anafanyaje Mwakilembe?
Bwana mmoja hivi ni naibu waziri yani wako bungeni wanaonyeshana kiatu hivi. Sasa unakaa
Kwa nini Mwakilembe tunamkumbuka Magufuli?
ehe,
Kwa nini tunamkumbuka Magufuli Mwakilembe?
eh,
Alijenga nidhamu.
ndio,
Bungeni kuna kamera Mwakilembe, sawa?
eh, eh,
Ziko za kutosha kamera.
ehe,
Na vile vile pale bungeni kuna mnaonekana na wananchi ambao wamewatuma.
mhm,
Kwani nyinyi ni wakina nani?
ndio
Mwakilembe, kwani wao ni wakina nani?
hapo sasa,
Swala Uongozi ni dhamana.
Ndio.
Utakuwa waziri leo, kesho sio waziri, sawa?
Yeah, yeah.
Utakuwa mbunge leo, kesho sio mbunge, sawa?
Eh.
Swala la uongozi ni dhamana, na kuna ambao wengi pia wale wasirudi. Sasa unapopata nafasi kama hizo, unatakiwa ufanye kazi kubwa sana wananchi kuwatetea.
Yeah. Eh.
Mwakilembe, kuna jamaa mmoja, wabunge wengi na ile kauli ya kwamba Magu aliwaambia mna kwa mtu Dar es Salaam.
Uh-huh.
Magu aliwaambia Magufuli, hakuna kukaa mtu Dar es Salaam.
Eh. Uh-huh.
Nikukute huko,
Ndio.
nikukute huko huko uliko kwenye jimbo lako.
Yes.
Na ndio maana kila alipoenda Mwakilembe anauliza mbunge wa hapa yuko wapi?
Ah, ah.
Magufuli anauliza mbunge wa hapa yuko wapi?
Uh-huh.
Mimi hapa mheshimiwa, mimi hapa mheshimiwa, kwa nini maji hakuna hapa?
Ndio.
Hapa kwa nini? Na unamwona yaani nidhamu.
Mhm.
Akifika sehemu Magufuli atauliza mbunge wa hapa yuko wapi? Atauliza mkurugenzi yuko wapi? Atauliza wakati mwingine atauliza, anauliza mpaka makatibu tarafa wilaya wako wapi?
Eh.
Anauliza waziri uko wapi?
Uh-huh.
Nidhamu. Alisema watu waende. Magufuli huyo Mwakilembe, watu waende wakafanye kazi, ni wakute kwenye majimbo yao.
Eh. Mhm.
Sitaki mtu hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Kwani waliposema kwamba ofisi zifungwe Dar es Salaam kuelekea Dodoma, kwa maanisha nini?
Maanisha watu wachape kazi.
Watu mkachape kazi, mmekaa da hapa, mnaweka viwingu.
Eh.
Makonda alisemaje Makonda?
Mhm.
Unakumbuka yule Makonda?
Ipi sasa?
Au umesahau walivyoambia warudi mikoani?
Nakumbuka.
Sasa umekaa da unakuja kuwa ombaomba.
Eh.
Rudi mikoani.
Uh-huh.
Sasa ukimwangalia vizuri Magufuli unagundua kwamba alikuwa anatengeneza kizazi ambacho ni cha uchapakazi.
Yes.
Kwa nini Urusi wanafanikiwa?
Mm.
Tulizungumza mapema, nakumbuka.
Tulizungumza.
Kwa nini Urusi wao wafanikiwe kwenye vita na kwenye maisha tu?
Mhm.
Wale wakisikia Marekani taifa kubwa, wana pesa na nini na nini. Kuna mwandishi mmoja alisema kwamba America is a beautiful cesspool.
Mm.
Is a beautiful cesspool.
Mhm.
Mwandishi mmoja. Cesspool ina maana nyingi. Na maana nyingi sana.
Mm.
Sasa ukiwa nje ya Marekani unasikia mengi kuhusu Marekani, si ndio?
Mm.
Lakini ukienda Marekani pale bila kazi huwezi kuishi.
Yeah.
Ukienda pale Marekani bila kuchapa kazi huwezi kuishi.
Mhm.
Sawa? Na kuna mambo mengi sana Marekani. Sawa? Sasa mpaka sasa hivi ninavyoongea na Mwakilembe, asilimia karibia 54 wa Marekani wengi wanalala kwenye magari.
Mm. Mm.
Sawa? Kujenga ni ngumu.
Mm.
Ukienda China unakuta China wako busy, Mwakilembe wako busy hatari.
Mhm.
Busy vibaya mno. Hamna wewe cha kiongozi. Na ili uwe kiongozi China. Kwanza Mwakilembe hao wangekuwa ndio hao viongozi wetu hao.
Mm.
Hao wazee kuandikia hao na kurequest.
Mm.
Hawa sio wazee kuandika hela anaandikia pale.
Eh.
Mpe cheki milioni 200. Milioni wazee kuandikia na kurequest.
Eh. Eh.
Unaandikiaje hela ovyo ovyo China?
Uh-huh.
China unaandikiaje hela ovyo ovyo ukiwa China?
Eh.
Muda kwa hiyo hela inaenda wapi?
Mhm.
China ili uwe kiongozi lazima uwe umefanya kazi kubwa, serikali kuu imekutambua.
Mhm. Mm.
Unachekacheka huko. Una request tu. Wanaandikia cheki. Huku ni kuandikiana tu ujinga, kuandikiana tu ujinga. Mwakilembe Magufuli alikuwa ni kiongozi mwenye haiba ya ujamaa, alafu hakutaka wajinga kwenye uongozi wake, hakutaka washereheshaji kwenye uongozi wake.
Mm. Mm. Mhm.
Hakutaka kabisa, hakutaka.
Sawa bwana.
Hata wewe ni kiongozi.
Eh.
Mama
Mm.
amesema hivi kwamba unaruhusiwa kuikosoa serikali, lakini pia tunapokea ushauri.
Mm. Mm. Lakini sio kutukana. Mm.
Sasa amewaambia wao wanafikiri ushauri huo nani aupeleke?
Ame Aha.
Au wanafikiri mama alikuwa anawazungumzia wapinzani?
Hapana.
Mtu yoyote mwenye ushauri, mwenye mawazo chanya mazuri, ampelekee mama pale.
Yeah.
Watafanyia kazi. Serikali yake ni serikali sikivu.
Mm. Mm. Mm.
Wanakaa na vichwa vyao huku pembeni huku, hili mama hatapenda hili mama hatapenda, huu mama hatapenda.
Mm.
Hapa hatapenda, umeshamwambia.
Mhm.
Umeshampeleka ukaona atapenda au hajapenda.
Mm.
Alisema Chinua Achebe, "The problem of Africa is leadership."
Mm. Mhm.
Tatizo la viongozi la bara la Afrika, Mwakilembe, matatizo mengi Afrika nzima ni uongozi tu, Mwakilembe.
Sawa bwana, mimi nafikiri tutaendelea tena, lakini kwa leo naomba tuishie hapa. Mi nikushukuru sana bwana.
Asante Mwakilembe, nashukuru sana.
Aya.